Mbinguni, tunashukurani tukiwa mbele zako alasiri ya leo. Twalihimidi na kulienzi jina lako wewe Mungu. Tunakustahi kwa sababu unastahili heshima. Pokea utukufu wote Baba wetu, pokea heshima na mamlaka na ukuu. Tunakuomba wakati huu Bwana, tunapoingia katika neno, Baba Mungu wetu wa mbinguni, ukakubali kuchukua mamlaka yote ili ukatawale kwa nguvu na uweza kutoka kiti cha enzi. Baba, tawala mioyo yetu, tawala mawazo yetu yote tuyatisha chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana, chukua ushukani, miliki na utawale. Ukaturehemu Mungu wetu, tusije tukaingia bure na kutoka Bwana. Baba wa mbinguni, nena kusudi lako Bwana. Give us your present instructions, O God. Teach us your ways, O God Almighty. Go with us through the service, our Father. Use me as your vessel of honor, my God, that you may declare your goodness in us, O God, in the name of Jesus. Tunakushukuru Bwana, tunakuabudu. Wewe peke yako ndiwe Mungu, chukua mamlaka, chukua ukuu wote Bwana, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Mercy Kamau na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninamshukuru kwa sababu ya hii wiki ya Health Board. Shughuli za Health Board ni za kushughulikia miili ikuwe na uzima, mawazo yakuwe na uzima, na hata na roho zetu ziwe na uzima. Bwana asifiwe. Wakati wowote mtu akiwa mgonjwa hakuwagi na raha, hata kama uko na nini. Na kila mtu katika nyumba anakuwa na concern kuuliza ni nini anataka kukula, kwa sababu tunahitaji mtu akuwe na afya. So we are all concerned in the family. Ukiuliza ni nini unaona kama anapenda, nginya kĩrĩa ũtagũragĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũgũrĩrwo, tondũ nĩ ũrwarire na tũrenda ũkorwo wĩ mũgima. Wakati tulikuwa wadogo kwenye tulilelewa huko kwetu Kiambu, tulikuwa tuna wakati uko mgonjwa sana sana tulikuwa na tonsils. Wakati uko mgonjwa tukienda huko hosi, hapo ndio unaulizwa ngũgũrĩre maembe, tondũ nĩ ũĩ wendete maembe mũno, no ndũkĩmonaga rĩrĩa ũtarĩ mũrwaru. Akorwo nĩ kũgũrĩrwo gacoda, kagũrĩrwo gacoda getagwo tangauthi, na nĩ ũrĩa karĩ gacamaga, we nĩ ũrĩa gacamaga, tondũ onawe ũgerete o harĩa ndagerire. Bwana asifiwe. Wakati uko mgonjwa tunakutafutiaga chochote kenye unataka. Hata ukienda hosi unakuta mtu ameletewa machungwa manini, lakini hageuki na huku kwenye siko. Ukiwekewa chakula unasikia ikiwa na harufu mbaya, hutaki hata ikukaribie, lakini watu wameshughulika ndio ukuwe mzima. Kwa hivyo kitu kinaitwa health ni very important katika maisha ya mtu. Ukiwa hata na pesa huzioni kwa sababu uchungu umekuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuingie kwa neno, ningetaka tujiandae, kwa sababu kuna kitu tumeambiwa hapa, habari ya kuwa na parish. Niseme wakati wana wa Israeli walikuwa wanajitayarisha ili waingie Kanani, kuna masharti Mungu aliwapea. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy, kuna mambo mengi Mungu aliwaambia. Akawaambia, now we are about to enter Canaan. Lakini kuna masharti watu walipewa. Wakaambiwa mnapoingia katika ile nchi, mnapoingia, kwa sababu mtaingia, na tumesikia ni very soon. Kuna mambo yenye Mungu hakutaka tusahau. Alitaka watu wanapoingia pale wasije wakasahau mahali Mungu amewatoa, wasije wakasahau vita mingi ambaye Mungu amewapigania. Alisema mtaenda na mumiliki, mtajenga manyumba za mawe, mtakuwa matajiri mkiwa pale. Lakini ile kitu ya muhimu, msisahau Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Tunapojiandaa kwa properties, kwa sababu hiyo ndio kazi iko underway. Kumbuka roho yako inaingia ikiwa namna gani. Kutakuwa na newness katika moyo wako. Utakuwa tayari kusikiliza Mungu anataka nini na hiyo parish, kwa sababu ako tayari kukuingisha. Tondu Ngai nĩarakũingĩria rĩ, ũraingĩra ũhana atĩa? Nĩ wĩharĩirie? Property nĩ tũgũkĩoya nĩ twerwo twĩna gakari, nĩ tũĩ kana twĩna gakari.
Gigaire ki ũgĩthiĩ kũingĩra katika a new parish ya Bethsaida? Umejitayarisha kufanya nini? Wakati wa mwaka na chekaga sana wakati wa kuvuka mwaka. Watu wanakuwa mpaka na karatasi yenye anaandika, anataka hizi zote Mungu amtimizie. Unaandika karatasi na unapendua pande hii because you have a lot of needs. Lakini hatujawahi jiuliza ni karatasi ngapi nimeandika nikajaza na nikageuza yale nitakayemtendea Mungu mwaka huu wote. Wakinya December mũndũ augaga hii nĩ ndagwete ngari na ndĩ nayo, nĩ ndagwete plot ndĩ nayo, ndaugire ciana cigĩe ndigiri na ciĩ nayo. Hatirĩ ugaga atĩrĩ kuma Januari nĩkĩ ndeka. Umbali huu Mungu watu ametuleta kutoka 206 kama Bethsaida. Sijui wewe umemfanyia nini Mungu. Roho yako iko namna gani? Do you have a good relationship with your maker? Are you working in the vineyard of a foreigner mwenye wewe hujui? Are you coming all the time kukuja kuchota kisima kwa sababu ya thirst yenye haijaisha? Bwana asifiwe. Acheni tuombe. Baba Mungu wetu, sasa tunaomba ukatuelekeze kupitia kwa hili neno Bwana. Unatufundisha kuwa na imani na tumaini hata kama tuko katika shida. Na hata wakati huu Baba wetu tunapojiandaa kuingia katika parish, Baba, tayarisha mioyo yetu, tunakuomba. Tayarisha mawazo Bwana, tayarisha miili yetu ili tuwe wazima tunapoona ikigawanywa. Baba Mungu wetu wa mbinguni, tuinulie mbingu kusudi uliokuwa nao wakati ulituleta kama Bethsaida. Mahali hatujatimiza kusudi lako Bwana, Baba Mungu wetu tusamehe. Mahali kwa hatukufanya kusudi lako Mwokozi. Mahali ulitaka tuseme kitu tukakosa kusema. Mahali ulitaka Mungu wetu tukatende jambo na hatukutenda. Mahali tumekuwa wakatili mbele zako. Mahali tuliingisha Mungu wetu unafiki na dhambi. Baba Mungu wetu tusamehe. Ili tuandae Bwana as we are about to enter into the new parish. Lord God, prepare us, we pray. Walk with us, O God. Give us your divine instructions. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Neno letu la siku ya leo ya Health Board nilikuwa nasema uzima ni kitu ya maana. Kuna mama aliishi akiwa na anatokwa na damu miaka 12. Na huyo mama alistruggle kweli. Na katika hiyo struggle Mungu alienda akampea hope. Wakati aliingiza hali yake ya kudetermine kwamba now I am late, I must be healed. Wakati alisikia Yesu anapita the second time. Unaweza kuwa Yesu amepita mara mingi katika altar hii akinena, akikuita, akikuitia uponyaji wa moyo, lakini you have not been responding. Lakini wakati huu Bwana ametukumbusha hapa. Tumesoma from verse 19 ya Lamentation, na tukumbuke Lamentation ni maombolezo. Sijui Mungu akatupea kitu ya maombolezo kwa nini? Kwa sababu tumekuwa na maombolezo mengi sana. Na sasa hapa mwandishi anasema, na ni Jeremiah, hii Lamentation of Jeremiah, anasema I remember my afflictions and my wandering, the bitterness and the gall, I well remember them, and my soul is downcast within me. Yet I call to mind, and therefore I have hope. Bwana asifiwe. Wakati uko na shida, uko katikati ya crisis, unaona kama you are downcast, yani umeangushwa, umeletwa chini. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba ati alipokuwa akikumbuka his wandering and the affliction, yani kufinyiliwa kwake na mambo yenye haikuwa ya maana kwake, anasema alikuwa na bitterness, alikuwa na hasira, alikuwa anasikia ameghadhabika ndani yake. Lakini maandiko yanasema yet this I call to mind and therefore I have hope. Wakati unakosa tumaini, unakuwaga unaweza kufanya kitu yoyote. Unasikia utajinyonga, hata wewe una maana, unajichukia. Lakini huyu anasema I Na ukosefu, katika kuchukiwa na kudharauliwa na kufutwa kazi, katika kuanguka kwa biashara zako, bado kuna tumaini unapomtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema verse 22, because of the Lord's great love we are not consumed. Kwa sababu ya upendo mkuu wa Bwana hatujamalizwa, bado tuko na matumaini ya kuishi. Kwa hivyo katika COVID na mambo yote tumepitia, we still have hope in our maker. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio inatufanya, that is what is keeping us going, kwamba hatuwezi kukua tumeanguka kabisa, maana tuko na tumaini ndani ya Bwana. Anasema for his passions never fail, they are new every morning. Great is his faithfulness. Anasema upendo wake ni wa ajabu, rehema zake ni jipya kila asubuhi. Na anasema ya kwamba kwa sababu ya uaminifu wake we are still moving. Bwana ni arogocwo. Ningetaka kukwambia ujitie nguvu katika yale mambo umepitia mazito, maana kila mtu ako na mambo yake mazito. Kitu yenye inaweza kuwa rahisi inaweza kuwa gumu kwako. Ninaweza kuona ni homa ulikuwa naye, lakini ilikuwa mzito kwako. Mwathani arogocwo. Katika hiyo ghadhabu, katika that affliction, you have bitterness and gall, but have hope in our maker. Mwathani arogocwo. Usitupe tumaini, maana tumesikia rehema za Bwana ni jipya every morning. His mercies are new every morning, na his grace is sufficient for us. Ako na neema na rehema za kutusaidia wakati tunapohitaji. Kwa hivyo tuendelee kumtumainia Bwana. Maandiko yanasema, I said to myself, the Lord is my portion, therefore I will wait for him. Nitamngojea kwa sababu ya uaminifu wake, yeye hawezi kunidanganya. He is not a human that he should lie. Yeye hawezi kunidanganya kwamba ananikujia, lakini atakuja kunitoa katika ile situation. I will come out victorious. Nitatoka nikiwa na ushindi katika magonjwa, hata kama ninagonjeka, ninamtumainia Jehova Rafa. He is our healer. Mwathani arogocwo. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka huku kwa Misri na wakakaribia sasa, wameenda wameona Mungu amewashindania na wakafika katika the Red Sea. Hapo waliona, wakiangalia nyuma, wanaona adui wamekuja. Wakati unaenda kuvuka mahali kama vile tumeambiwa, kuna adui wako nyuma. So we have to be very careful. Ni lazima tujue tunahitaji Mwokozi. Wakati walifika pale, maandiko yanatuambia wakageuka nyuma na wakaona adui wako na chariots, huyu wamewafuata kabisa, na mbele wanaangalia, wanaona kuna the Red Sea. Watu walianza kelele kwa sababu sasa waliona kushindwa, waliona mwanguko, wakaanza kuambia Musa, si afadhali tungekufia kule. Sasa umetuleta hapa ndio tumalizikie hapa. Sasa Musa akageuka kwa Bwana akamuuliza, tufanye nini hapa sasa? Akamwambia, wewe wacha kugeuka, angalia mbele. Tell them to proceed on, stretch your scepter. Akaambia nyosha ile fimbo juu ya maji, maji akapave way for the children of Israel. Bwana asifiwe. Umekimbishwa na mambo mengi yamekufuata, na mbele yako kuna ziwa. There is a God in heaven ambaye atapart way for you. Atatengeneza njia na utavuka ukiwa mshindi. Ile kitu tunatakana ni kujitia nguvu, simama na Mungu wa mbinguni. Na kuna hatari sana ukitaka kusimama na mtu naye hakujui. Kwa hivyo inatakana uwe na uhusiano na Mungu wako. Have a vertical relationship with your God. Although you have a horizontal relationship with the people, wacha tuwe na a vertical fellowship with our Maker. Ili wakati unafika katika ziwa, wakati unaangalia nyuma unaona ni adui. Wakati unafika Jericho, unakuta it is fortified. Hakuna mahali pa kupitia. Kuna Mungu hajui Jericho ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye hajui hiyo kuta kubwa inamaanisha nini mbele zake.
He will part way for you. Wacha tuite Bwana wa mabwana. Huyu mwenye tumesikia, it is good to wait for him quietly as David waited for him. Tumngojee huyu Mungu kwa subira. Wacha tumngojee Bwana katika magonjwa atatuponya. He is our Jehovah Rapha. He heals our diseases. He redeems our lives from the gates of grave. Una wakati mtu amegonjeka anaonaga tu kukufa, lakini Mungu ananyosha mkono wake, anakukomboa kwa malango ya kaburi, unaishi tena, unakuja kusifu hapa, tunakuona, tunaliinua jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa habari ya the Good Samaritan. The Good Samaritan tumesoma habari yake tukasikia ati huyo mtu alikuwa anatoka Yeriko, alikuwa anatoka Jerusalem akielekea Yeriko. Na maandiko yametuambia ya kwamba wakati aliteremuka akakutana na robbers, wale wanyang'anyi, na akiwa njiani wakampiga, wakamnyang'anya kila kitu, wakamwacha akiwa half dead. Kwa hivyo wakienda walijua huyo hawezi maliza 1 hour, he is going to die. Lakini tunashukuru Bwana wa mabwana. Hii parable ilikuwa inapeanwa na Yesu mwenyewe akipea wanafunzi, akijaribu kuwaambia who is your neighbor. Na unaona walikuwa wanamjaribu. Ukisoma hapo juu utasikia they wanted to test the teacher, kama atawaelezea ni nini huyo, yani neighbor ni nani, jirani ndio nani. Akawaambia kuna mtu alikuwa anatoka Jerusalem akielekea Yeriko, na akiwa kwa njiani ndio huyo amepigwa, amewachwa kama anakufa. Maandiko yametuambia ya kwamba kukapitia a priest, mũhunjia akĩgera hau, Mwathani arogocwo, agĩthiĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa njĩra nĩgetha ndagateithie ũkũhũrĩte. Ndiũĩ ohĩtũkĩtwo nĩ ahunjia aigana. Bwana asifiwe. Sijui ni wangapi wamekupita tu wakaacha wakakuangalia, hawana haja kazi yako, wakapita. Huyo alipitwa na a priest and he passed on the other side of the road, ndio asihusike katika shida zako. Tunasikia mwenye kufuata, na mimi nacheka kwa sababu sidhani ni hawa watu wawili tu waliokuwa kwa ile barabara, lakini kwa sababu wameitanishwa na Mungu, ndio sababu they are recognized kwamba hawakushughulika. Na hata na wewe sijui ni mambo gani ama ni jambo gani umewahi pita mtu akiwa na shida ungetatua, lakini hukutaka kujua, wewe ukapita on the other side of the road. Tunaona mtu anaitwa a good Samaritan. Sidhani ni Msamaritani mmoja alipita hapo, lakini tunaona mtu ameteremuka na punda yake, ameona kuna mtu hapa who is bleeding, akatoka juu ya punda yake na akaenda kumtazama mtu wa Mungu. Sijui kama wewe ni jirani mwema. Huyu ndio tunaambiwa huyu ni jirani. Jirani si the next door, ni muhusika katika shida za wengine. Huyo ndio good neighbor. Hata kama unaishi Kabuta na mwingine anaishi Lanet, unaweza kuwa a good neighbor than the next door neighbor. Hapa Mungu anatuambia wakati alishuka, alienda akashughulika, akahusika katika ile hitaji. Hivyo ndio Mungu anataka tufanye. Na hata wakati tumeambiwa tujiandae, ni lazima tuhusike, tuwe kama good neighbors. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii si kazi ya mtu fulani, ni kazi ya Mungu. Na kwa sababu sisi ni wanawake, atatutumia sawasawa na mapenzi yake akamilishe kusudi lake. Tumesikia huyu mtu amemchukua, amemnasi, amemmwagilia mafuta na divai, amemfunga bandages, na alikuwa anaenda shughuli zake. Wakati wewe unaenda shughuli zako, sijui kama unaweza simamishwa na shida ya mtu mwingine. We ndũkwendaga gũthiĩ gũcera, we nĩũgũthiaga swimming, ndũkwendaga gũthiĩ lake, no wĩna mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wahusika. Sijui Mungu anatuona aje. Wacheni tujiandae vyema, maana ni sisi tunatarajiwa. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩa? Imesema huyo mtu wakati alimfanyia hiyo mambo yote, hakukuwa idle, alikuwa anaenda shughuli zake. Na tumesikia alimchukua akamwekelea kwa punda yake, akampeleka mpaka inn kwa hoteli. Akaenda akalipa kila kitu, akapeana pesa.
Sema huyu mtu niangalilieni. Mwathani arogocwo. Niangalilieni huyu mtu amekuwa ni wake sasa. Shida zake ameziweka kwa mabega yake. Niangalilieni huyu mtu na chochote kenye atahitaji apewe. Mbeca icio ndarĩha nĩgetha mũndũ ũyũ aheagwo kĩrĩa gĩothe arĩendaga. No ona ingĩkĩra, Mwathani arogocwo, ninakuja kulipa. Kuna good Samaritan aliyebeba msalaba kwa ajili yako. He was crucified on a hill. Katikati ya barabara nyingi ambayo kuna aibu. Huyo Yesu alibeba msalaba akaangikwa pale. He was an example of a good Samaritan. Bwana asifiwe. Sijui wewe unataka ufanye nini ndio uhusike katika shida za watu wengine. Katika kazi ya Bwana utahusika ukifanya nini? Beba msalaba wako. Beba msalaba twende katika safari ya wokovu. Anza na kutubu dhambi zako na kumwendea Bwana. Have a good relationship, a vertical relationship with your God. Kwa sababu kuna kazi nyingi tunaweza fanya yenye hazimalizi kiu. Tulisema kuna mama mwingine alikuwa anaitwa tena Msamaria. Alikuwa amezoea kwenda kuchota maji. Na ukiangalia wakati wa kuchota maji kwake, alikuwa anaenda wakati wake peke yake. Naye Yesu ametoka mbali, ametembea. Anaenda kuangalia ule mama. Alitembea for 40, 42 miles. He traveled ili akutane na this wicked woman. Alikuwa mwanamke kahaba. Alikuwa used kukuja kuchota maji wakati wengine wamechota. Unajua sasa kama ako na bwana wenyewe hawezi kuja asubuhi usikutane na wale wa mama. Kwa hivyo najipea time, alikuwa anakuja wakati wake. Lakini kuna a good Samaritan anaitwa Yesu. Ametembea ili akute huyu mtu. He walked from Judea for 42 miles. Akutane na huyu mama mwenye kila mtu alikuwa amemaliza naye. Gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra wa mũtumia ũyũ, lakini Jesu nĩ aroka. Jesus is coming. From 42 miles he walked, amekuja amekutana na huyu mama. Na wakati amekaa pale katika ile kisima cha Yakobo, naona huyu mama amekuja ameligalika na kamtungi yake. Lakini wakati alifika hapo, wanafunzi walikuwa wameenda kukula, kununua chakula. Na ile mshangao walikuwa nayo wakati walikuja, because this huyu mama haungetaka kuitanishwa na yeye, lakini ule wenye wanaongea na yeye ni Yesu. Wanashangaa, wanaweza kuwa wakiongea aje na huyu mama? Kwani ni deals gani wako na huyu mama? Wanashangaa. Lakini anamwambia nipe maji ninywe. Anaomba ule mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipe maji ninywe. Na huyu mwanamke akamwambia, sisi wa Samaria hatutangamani na Wayahudi. We have nothing in common with you. How can you borrow some water from me? Unaweza kuniomba maji aje? Na sisi hatutangamani na nyinyi, sisi ni Wasamaria. Maandiko inasema akamwambia, kama ungejua ni nani anayekuomba maji, ni wewe ungeniomba. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũngĩramenya nũ ũrakũhoya maĩ, we nĩwe ũngĩmwĩhoire mbere nĩgetha akũhe maĩ ma muoyo. Mwathani arogocwo. Na gĩtũmi gĩa kwenda kũmũhe maĩ ma muoyo nĩgetha ndagokage o mũthenya gũtaha haha.
Amen.
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũtumia ule mama akamuuliza, utanitolea maji wapi na una mtungi, una kitu ya kuteka? Akamwambia, mimi ndiye maji ya uzima. Mwathani arogocwo. Kuna maji ya uzima ambaye hautapata kiu tena. Mutumia aramwĩra atĩrĩrĩ, hii kisima sisi tulipewa na Yakobo baba yetu. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaheirwo gĩthima gĩkĩ, sisi ndio tulipewa hii kisima by our father Jacob. Therefore, that is why I have all the rights to come at any time. Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ũngĩhoire maĩ ma kũnyua tene nĩgetha ndũgacoke gũka gũtaha. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩhe maĩ macio nĩgetha ndigage gũka haha kaingĩ. Mwathani arogocwo. Umekuwa ukitembea Bethsaida every now and then. Hujawahi kuwa Maliza kiu, maana hujaipokea Yesu aingie katika moyo wako. Umeshughulika, unafanya kazi nyingi, lakini unahitaji Yesu awe ndani ya moyo wako, muwe na relationship, personal relationship yenye itakuwezesha kutembea katika wokovu. Mutumia ũcio nĩguo akĩrwo atĩ nĩngũkũhe maĩ macio, nitakupa yale maji ya uzima, lakini enda ulete bwana yako. Bwana asifiwe. Mwanamke akamwambia, mimi sina bwana. Akirwo nĩwauga wega, umesema vyema, huna bwana, umekuwa na watano, lakini hata mwenye uko naye leo si wako. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, huyu mama alijaribu kuexplain Yesu vile walipewa na Yakobo kisima, na vile nasema hata sisi tunaendaga Yerusalemu kuabudu. Naye Yesu anamwambia sasa, wakati umewadia, wakati unakuja na umewadia sasa, wenye haki Mwathani arogocwo hawatakuja kuabudu katika mlima huu tena, lakini watamwabudu Bwana kwa roho na kweli. Mwathani arokumio. Sasa Mungu atusaidie. Sasa tuko katika mlima wa Bwana na tumekuja kutafuta maji ya uzima, na mwenye kutupa maji aligharamia wokovu msalabani, alikufa, alimwaga damu. Yesu mwana wa Mungu alifanyika the good Samaritan on our behalf. Sisi tulio tulihitajika kuangikwa msalabani ili tupate wokovu, na ni wokovu umemwagiwa damu, si wa kucheza nao. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Kama huyu Good Samaritan, ukisoma hapo mbele maandiko yanasema wakati alikutana na Yesu na akamkubali, alienda katika kijiji au akakujani muone mtu ambaye ameniambia mambo yote nimewahi fanya. Huyo Mungu kumbe anatujua. Kumbe hata jana alikutazama ukifanya mambo yote yenye ulifanya. Kumbe anasikiliza every conversation yenye una make on the surface of the earth. Kumbe ni Mungu anatujua. Unapokuja kwake ako tayari kukupokea. His hands are bare, anakungoja ili akukaribishe. Mwanampotevu hata kama alienda akajitawala huku na kumwaga kila kitu, baba alikuwa na gari anatazamia kijana anarudi. Umetembea mbali, lakini kuna Yesu anakungoja sasa. Siku hii ya leo Mungu anataka kukurejeshea uzima wa roho, anataka kukurejeshea uzima hata wa miili yetu na hata katika wokovu ukampokee Bwana. Kwa hivyo kuna nafasi yako ya kutubu na kughairi na kumkimbilia Bwana, ili tujiandae sasa wakati tunapoenda kuingia kama wale wana wa Israeli. Wakati waliona Mungu amewashindania, maandiko yanasema walichukua Miriam, walichukua darama na wakapiga, wakaimbia Bwana kwa sababu ya ushindi mkuu aliyokuwa amewapea. Sijui umepitia katika crisis gani? Theme yangu ilikuwa crisis, hope in crisis. Ni kuna shida lakini uko na matumaini. Ni kweli mimi ni mgonjwa lakini I have hope in my God. Ni kweli mimi nimekuwa na shida na madeni lakini I have hope in my Maker because of his faithfulness and his unfailing love. Bado hatujakonsumiwa. Mwathani arogocwo. Tunahitaji Bwana kama Bethsaida, tusije tukakaa tu ati tunangoja parish. Wacha tuingie Bwana kwa ndani ya Bwana atujulishe mapenzi ya hili jambo na atujulishe mbingu inasema nini kuhusu Bethsaida Parish. Ni nini, what does God require of us? Anatuhitaji tufanye nini? Wenye kuomba muamuke ili tuulize mbingu inasema nini kuhusu hili jambo. Mungu anataka kutuhuisha nafsi zetu na atujaze na hekima na maarifa na hata na ufahamu, that we may walk in integrity and the fear of God, that we may walk securely and victoriously. Mwathani arogocwo. No ũngĩenda gũtua itua mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩngwenda kwamũkĩra Jesũ nĩgetha tũmenyane nake kũna. Mũini wa rwĩmbo araugire ũngĩmenyana na Jesũ mũnyitane guoko nake wona mũthenya mũnene. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa tũragwĩtĩra nĩgetha wamũkĩre Mwathani akũhonokie na weherie itherũ wahonokio, tondũ Ngai ũcio twaimbatĩre nĩ Nĩamuonaga rĩrĩa kũrĩ na nduma, nĩakoragwo e Ngai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumkimbilie Bwana. Kama umekuwa umebackslide, huu ni wakati wako wa kuinuka na kuamuka na kukimbia. Ũyũ nĩ hwaĩ-inĩ mũnene, reke ndĩmwĩre andũ a Ngai. Andũ aingĩ marathire ũkĩmonaga na nĩ arata aku. Ũrathikire andũ aingĩ a family na ũratigara. Ũthiĩte rũgendo rwĩna mathĩna maritũ no ũrĩ oho. Mũrakombire na andũ wondi, Mwathani arakũruta kuo. Mũrakombire marũni na andũ arĩa angĩ ũrahota kũrĩha, angĩ maratigwo magĩtahwo. Ũka nĩgetha Ngai akuiguĩre na nĩgetha akũnyitĩrĩre. Ihinda rĩrĩ rĩa mũico gũtikwenda itherũ rĩa ũhoro. Reke tũteng'ere kwa Ngai. Let us have a good relationship with our Father, that whatever we are doing in his presence, it will not be, haitakuwa bure. Itakuwa ina maana mbele za Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki. Aendelea kutunza roho zetu, atuinue. This is a wake up call. Na ndio sababu Mungu ametumana kwa mchungaji ili atuambie we are about to. Kwa hivyo let us prepare well. Wacha tujitayarishe vyema. Tutaingia na level gani ya kiroho katika hiyo parish? Tutakuwa tunaomba namna gani? Mwathani arenda twĩke atĩa? Tondũ tũgũikara tu haha atĩ twĩna parish. Itakuwa meaningless if we do not have our God with us. Emmanuel. Tusimame tuombe. Unastahili kuabudiwa.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba Mungu wetu, tunakiri ya kwamba unastahili kuabudiwa. Sifa zote, ukuu wote na heshima na mamlaka ni zako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakushukuru kwa sababu wakati tumeingia katika crisis, Mungu wetu umeendelea kutupa tumaini. Umekuwa Mungu, umetushikilia Mwokozi. Ni wewe umetembea nasi hata katika hii safari ya COVID. Umetunusuru, maana wewe ni Bwana. Uweza wote na nguvu ni zako wewe Mungu. Twashukuru kwa sababu tumetembea, tumeenda Mungu wetu katika mazishi, tumeenda mahospitali, tumetembelea watu manyumbani, Baba wa mbinguni, na kila hali Baba tumekuona ukiwa mwaminifu. Na ni kweli upendo wako ni wa milele, rehema zako ni za milele Bwana. We give you all the glory. Asante kwa sababu ya nafasi hii Bwana. Hili neno lako wewe Mungu, endelea kulitia ndani yetu zaidi, tusaidie kulitendeza kazi Mwokozi. Tembea nasi hata tunapoingia katika parish. Tufundishe njia zako Mungu wetu, turejeshee Mungu wetu mapenzi yako Bwana, turejeshe Mungu wetu upendo wa kila mtu na mwingine. Baba, rejesha Mungu wetu shirika zetu, endelea kuamsha na kuita watu wako Bwana, ili Baba wetu tukaingie into your vineyard, O God, kwamba tutafanya kazi Mungu wetu tukikungoja, tukigoja ile siku ya harusi ya Mwana Kondoo. Tunajifunika kwa damu ya Yesu Kristo, jamii zetu, waume wetu na wake wetu, wazazi na watoto wetu na wajukuu wetu, tunajifunika sisi wote kwa damu ya Yesu. We hide ourselves, Jehovah God, under the shadow of the Almighty God, in the sacred place of the Most High, where the devil can do no fishing. In the name of Jesus, we give all the glory, we exalt you. You are worthy of all praises and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Shangilie Bwana.